Wakristo kutoka jamii ya Wapokomo kwenye Tana River wanatabasamu kubwa baada ya kupata Biblia iliyotafsiriwa kwa lugha ya mama. Hii ni baada ya kusubiri tafsiri hiyo kwa miaka 38 na hatimaye kupitia shirika la Bible Translation and Literacy BTL, Biblia ipo mikononi mwao, japo mkurugenzi wa BTL nchini Peter Munguti anasema haijakuwa safari rahisi, ikiwagharimu zaidi ya shilingi milioni 140.
Today we are witnessing 38 years of God's faithfulness, great sacrifice that has been done by our leaders here, the project staff, project advisory committee members, reviewers, other partners, and therefore I want to thank God for each one of them. The work of translating the Bible in local languages is not very easy. It is a very complicated task. And that is why it has taken these 38 years to complete the Pokomo Bible. It is not only complicated and tedious, but also it takes a lot of financial resources. I want to thank God for those who have stood with this project. For the 38 years, we have spent 140 million plus in the actual translation, and God is faithful. He has provided all that.
Viongozi wa kisiasa walihudhuria uzinduzi wa Biblia hiyo katika kanisa la AIC eneo la Itsowe, kaunti ndogo ya Tana Delta, wamehimiza Wakristo kusoma Biblia na kuielewa ili kujiepusha na mafunzo ya manabii na wahubiri waongo, wakirejelea jinamizi la Shakahola lililopelekea mamia ya watu kufa.
Kupitia Biblia kama hii, yale mashaka ambayo tuliyapata kule sehemu ya Magarini, Shakahola, sidhani tutafikia hapa katika sehemu ya Pokomo. Na kanisa, nataka nizungumze hivi. Wahenga na samaki mmoja kioza, bahari mzima inasema nini? Sisi kama maaskofu, sisi kama pastors ambao tumeitwa na mwito wa Mwenyezi Mungu ili kusaidia umma kupokea uzima wa milele, tusikubali wale manabii wa uongo kuja kuchafua dini ya Kikristo.
Tusipowafundisha watoto wetu, ndiyo tunapoteza watu kwa mafundisho mapotovu kama ilivyofanyika kule Shakahola.
Now that the Bible is translated in our language and we go to heaven, I'm just trying to imagine. Yaani unafika mbinguni na pale pia kuna Biblia ya Kipokomo. And then you have, sasa what excuse will you say that the gospel was not preached to you in the correct language? There is no excuse now going forward. Sasa lazima tujipange. Weache de mazuka.
Wenyeji wameelezea furaha yao kupata Biblia kwa lugha yao, wakisema itawapa fursa ya kuelewa neno takatifu na kwa ufasaha.
By translating the Bible in the local mother tongue, we are expecting that it will reach to the lowest person in education, na itakuwa sasa hatuwezi kuwa mislead tena, iwe kama kule Shakahola ambao watu hawaelewi Biblia. Itakuwa wakielezewa wanaelewa Biblia vizuri na watakuwa wanaenda kwa ile misingi ambayo inatakikana spiritually.
Mimi nimefurahi kupata Biblia kwa lugha ya mamangu, kwa sababu ukiangalia hata wale wazee wetu wakienda kanisani wanasikia, lakini venye imeletwa kwa lugha yetu sasa wataelewa vizuri.
Dennis Maithia katika kanisa la AIC mjini Itsowe, kaunti ya Tana River.